Wanafunzi wanaohitimu elimu ya sekondari hususan kidato cha 4 na cha 6 huwa kwenye njia panda ya kusema wasomee jambo gani ambalo litawapa uwanda mpana wa kupata ajira kwa haraka ama hata kujiajiri kwa haraka zaidi. Pamoja na kuwa kila mhitimu huwa na ndoto zake, lakini kuna mambo ambayo huenda yanabidi kuzingatiwa ili kumudu maisha ya baadaye.
Naam, karibu tena. Mimi ni Samson Charles na huu ni Mjadala. Amani iwe nawe popote pale ulipo. Tukijadili uchaguzi wa kozi zenye mashiko. Kozi ambayo unataka kusoma yenye mashiko ni ipi? Usije ukaenda kusomea kozi ya za kuzuia mvua. Niko hapa na ndugu yangu anaitwa Yahaya Mkerewe ambaye yuko katika idara ya hoteli na utalii. Anatokea pale chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management KITM. Niko naye hapa. Karibu sana Mkerewe. Uko njema Mkerewe?
Asante sana, asante sana.
Unadhani ni swala la kuzingatia sana kozi zenye mashiko?
Ndio.
Oho.
Ni kwa swala kuzingatia kwa sababu kusoma ni una invest. Unatakiwa invest sehemu ambapo itakulipa.
Kwamba kuna wengine wamesomea vitu fulani lakini wametulia at home na CV zao.
Wapo watu wanatembea na master mkononi, mfukoni ipo nayo, lakini kazi hana.
Okay.
Kwa sababu walishindwa kuchagua kozi ipi ina mashiko kwa maisha yake.
Aha, sawa. Na tukienda hapo mtu aangazie nini anapoangazia kozi zenye mashiko?
Kwa sasa hivi kwa Tanzania yetu hii, Mheshimiwa Rais alivyoiweka ameongeza soko la utalii. Utalii uko juu sana sasa hivi.
Ndege zinakuja nyingi, mbuga zinazalishwa.
Ndege ni nyingi sana manake hata kwa kodi ile tuliambiwa kwamba watalii wameongezeka kufika bilioni 8 Tanzania, EastAfrica Tanzania tumeongoza kwa kuwa na watalii wengi. Watalii wanapokuwa wengi maana yake tutakuwa na wageni wengi zaidi. Wageni wanapokuwa wengi zaidi watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji vinywaji, watahitaji na huduma zingine.
Naam, naam.
Tunawapataje hawa watu? Lazima tuwaandae.
Aha. Na ukizungumzia manake utalii hapa nchini unakuwa, tafsiri yake ni kwamba watu inabidi waengage sana kwenye utalii, kwenye kozi za utalii.
Ndio. Ndio, sekta ya utalii sasa hivi imekuwa sana. Unajua kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma kidogo, kabla tangu serikali inunue ndege, watalii sasa hivi wanatoka moja kwa moja wanakuja moja kwa moja Tanzania.
Okay.
Lakini zamani ilikuwa wakifikia Kenya alafu ndo wafanye ruti Tanzania. Sasa yake maana watu wanapokuja huku, hii ni fursa
Sawa.
tuitumie sasa.
Kwa hiyo cha kwanza mtu ambacho atakiwa kufikiria ni utalii.
Utalii.
Okay.
Utalii.
Jambo lingine?
Jambo lingine, kozi ambazo zinaenda na hivi sasa hivi, kozi za hizi zinahusiana na masuala ya ugavi. Ugavi pamoja na hizi kozi za kompyuta. Kwa maana kwamba informatics. Sasa hivi dunia sasa hivi tunakwenda kwenye dunia ya teknolojia hii. Kila sehemu teknolojia ya habari, teknolojia ya mawasiliano. Sasa hizi zote hizi zinahitaji sasa hivi kusema kweli teknolojia, yani inahitaji teknolojia ili tufike kule tunataka tufike. Mtu akisoma teknolojia hii iwe ya ulinzi wa makompyuta, iwe teknolojia ya ulinzi wa nyumba kwa maana kwamba hizi CCTV nani cameras hizi nazo zina mashiko kweli kweli kwa hivi sasa. Tena zina mashiko kweli kweli. Watu wengi sasa hivi tena ulinzi wa kuweka mlinzi alinde na bunduki pale umekaa ujui tu mla kalala. Watu sio wanaweka mashine tu bwana.
Wanatia mashine. Kwa hiyo kozi za IT ni nyingine ambazo watu watakiwa watupike.
Mashine tu. Kwa za IT ziko vizuri. Wasome sana. Na tuna wanafunzi wengi sisi pale chuoni kwetu tuna ushahidi na huo, kwa sababu tuna wanafunzi wengi wamesoma certificate kisha wakasoma diploma pale chuo, wakaenda kusoma degree Mlimani. Sasa hivi wanafanya kazi nzuri, na miongoni wengine licha hivyo tu kutupia zile diploma walizosoma, sasa hivi wanafanya kazi, wengine wapo TANAPA, wengine wapo sehemu tofauti tofauti kusema kweli.
Okay. Sawa. Kuna nyingine za kuendelea kuwajuza watu?
Zipo.
Naam.
Labda tuambie kwa nini Kilimanjaro. Kilimanjaro ni kwamba kwanza tumepata ithibati. Unaita accreditation, ithibati kwa Kiswahili, sio kama nimepatia.
Ithibati.
Ithibati. Sasa chuo maana kimekuwa.
Okay.
Tuna wanafunzi sasa hivi hata mazao yetu, kuna wengine sasa hivi amesoma pale procurement certificate, diploma, ameenda kusoma nini kule akafanya vizuri. Wapo, tunao mifano ya kuigwa sasa hivi, ipo ya kuigwa. Yupo pale sasa hivi huyu mtu mgavi pale katika MSD, ni zao la Kilimanjaro. Alianza Kilimanjaro pale, sasa hivi amekuwa ameingia pale, ni zao lile. Tuna wengine wengi tu sasa hivi kusema kweli wapo vizuri, na wanafunzi wanasoma hizi kozi za hoteli, wanafanya kazi 5 star hotels, ukienda Kilimanjaro, Hyatt Regency pale, ukaenda New Africa 4 Point, ukaenda Zanzibar, wengi mno. Kwa mimi nitoe wito, tuambie watu kwamba sasa hivi dunia imebadilika. Uangalie mahitaji ya soko.
Okay.
Soko linahitaji nini?
Unajua unaongea hivyo ndugu yangu Mkerewe, kuna mwingine anaweza akasema unajua mimi ndoto zangu wakati nataka kuwa fulani, nataka kuwa sijui nani. Saa nyingine hilo ni unaweza kuzungumziaje hilo?
Hapana.
Yaani ndio unamwambia mtu utalii lakini ana ndoto fulani kwamba mimi nitaka niwe kitu fulani hivi, mtu fulani.
Unajua kazi ya mwalimu sio kumfundisha tu, lakini kumdetermine, kumevaluate. Huyu mtu huyu ndio ndoto zake ziwapa, lakini hapa hapendezi. Akikaa hapa anapendeza. Tunamchukua mwanafunzi kwamba mimi bwana, mimi nataka mimi niwe nataka mambo ya kupika tu. Lakini ukimwangalia mbaya, wewe kupika tu hapana, wewe kupika ndio utapika, lakini ili wewe uingie ndoto zako zitimie, wewe fanya hiki. Mbona unaonekana mtu mzuri sana kwa mambo ya service. Unaonekana mtu wa huduma mzuri sana, sababu haiba yako ina mvuto wako inakufanya kuingia kwenye soko la ajira upate tabu. Vijana wengi waelewe kitu kimoja, kusoma, soma sehemu ambayo kitu ambacho utapata nini? Ajira. Usome kika mfukoni, masivitu unakaa mfukoni hana kazi, hana maana. Somea kitu, wakati mwingine unakipenda kitu, Waswahili wanasema kwamba mimi labda wewe unapenda kuwa mtangazaji. Kila mtu anapenda kuwa mtangazaji. Lakini wakati mwingine utangazaji haukupendi. Unajua Yaani utangazaji wewe unaupenda sana nafsini kwako.
By the way, inatokea.
Maana utangazaji haukupendi. Kwa nini haukupendi? Kwa sababu una vigezo vya kuwa mtangazaji. Wewe una kitu kingine kabisa ambacho ukifanya utakifanya kwa 100%. Watu vizuri kabisa.
Perfect kabisa. Okay. Okay. Kwa hiyo saa nyingine hata kama una ndoto zako inabidi ujiangalie kidogo.
Ujitathmini.
Uwe makini kutokana na dunia inavyokwenda.
Yaani wakati mwingine ndoto zako hizo, mwambie rafiki, bwana mimi nataka hivi na hivi na hivi, napenda sana kitu hiki na hiki. Vipi? Ah, iko bwana, Kiko hivi na hivi na hivi na hivi tunafanya. Sasa ukipata watu wawili watatu wanne, unaanza kuevaluate, unaona hiyo kweli hiki tunakipenda, lakini
Kwa uzoefu wako, kwa mfano kozi ambazo umezitaja hapa za utalii pamoja na masuala ya IT, mtu akihitimu anaweza akachukua muda gani nyumbani anagaagaa na upwa bila kula wali mkavu?
Kwa kozi za hoteli hiyo ni guarantee ya ajira. Sisi tumesema kwamba sasa hivi utalii umeongezeka.
Hiyo ni guarantee.
Guarantee ya ajira.
Okay, sawa. Bahati nzuri Kilimanjaro na nyinyi ni wadau wetu hapa. Unaweza ukakumbusha watu namna ambavyo wanaweza ukawapata na namba za simu na kadhalika.
Kilimanjaro tunasema kwamba sisi namba zetu za simu ukipiga moja kwa moja 0754 86 43 61, hiyo kwa Voda, lakini 0717 81 60 34. Labda nirudie 0717 81 60 34 na 0754 86 43 61. Utahudumiwa, utapokelewa na wahudumu wazuri kabisa. Watakuhudumia vizuri. Kwanza sasa hivi wako katika pre-season ya kusoma hii kusubiri matokeo. Kwa hiyo waje kusoma short course. Tuna course nyingine mpya ambayo wadau wake ndo nyinyi. Video production.
Okay.
Video production and camera shooting. Sasa hii course nadhani ajira zake sio za kuuliza, nadhani wewe ni shahidi.
Mimi shahidi bana.
Tunatoa pale sisi. Tena tuna vifaa vya kisasa kabisa hadi zile mnaita zile zinazochukua matukio ya juu.
Drones. Drones.
Drones tunazo za kutosha kabisa. Kwa hiyo waje vijana. Hizo nadhani ukisoma kwa mfano mtu amesoma tu video production anahitaji kuajiriwa huyo.
Unajiajiri.
Unajiajiri tu.
Maharusi mengi sana, watu wanaoa sana huko.
Wanaoa sana.
Mimi mwenyewe mwakani Mkerewe.
Bado.
Masiara ni. Mimi mwenyewe mwakani hapa.
Bado.
Mimi mwenyewe mwakani. Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Kwa kuja. Wasalimie pale KITM. Si ndio bana?
Sawa, karibuni sana, karibuni sana. Jamani, mje mtutembelee na nyinyi kidogo, mje mtupe uzoefu hizi hasa kozi za video production. Mje mtupe uzoefu na kutuongezea ujuzi kidogo wanafunzi wetu. Siku moja moja mnatupitia pale, jamani, hii mfanye vizuri, wanafunzi wa vizuri, mfanye hivi na hivi. Tunaomba siku moja mtutembelee.
Umeongea point, na kuna ndugu yetu yuko nyuma yangu huko anaitwa Tawakala. Atakuwa amekusaidia Tawakala na rasta hivi.
Asante.
Yuko nyuma huko, mtaalamu wa kushika bega.
Asante.
Bwana, imekuwa ndo hivyo kwa siku ya leo mtazamaji. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huo ni kwa nguvu za Mungu. Tunaonana tena, basi tutaonana tena wakati mwingine.